Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje mpenzi msikilizaji kukutana nawe tena ili kuweza kukujuza yale yaliyojiri katika nchi ya DRC, na maanisha na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili na Selena kijana Merci Mbele Chipamal. Isaac Mlucha Ashibe atakuwa upande wa pili kwa ajili ya kukujia na ukurasa wa habari muhimu. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kama gisi nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu, na mpisha mwenzangu Isaac Mlucha Ashibe.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwenye usomaji wa habari muhimu. Tuanzie hapo katika sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Ni kwamba uongozi wa sekta ya Mutambala tarafani Fizi umesema kuwa tayari kuchangia kwenye ukarabati wa daraja Mutambala lililopo mpakani mwa mji wa Baraka na sekta hiyo. Huko Uvira, vuguvugu Machozi ya Raia imelahani vitendo vya kufyaturiana risasi kati ya baadhi ya wazalendo dhidi ya askari wa moja wa FARDC ambavyo vimesababisha mzalendo mmoja kufariki kwa kupigwa risasi Jumapili ya tarehe 5 Oktoba 2025 mjini Uvira. Na huko Lugushwa, mtu mmoja baba wa familia aliyeitwa Landri amefariki baada ya ajali ya kuangukiwa na kifusi cha udongo kwenye eneo la uchimbaji dhahabu pa Lugushwa tarafani Mwenga weekend iliyopita tarehe 5 Oktoba 2025. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yatoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu. Hayo na mengine mengi yanaunda uchambuzi wa habari. Omari Makelele Ozile, ingia kwa kina.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba licha ya dola kushuka hadi kwenye pesa 2420 faranga za Kongo, ila sisi tunatoa dola ndani ya simu kwenye pesa ya Kongo 2600. Ndivyo amesema hayo moja kati ya mawakala katika mji wa Baraka Jumatatu hii ya tariki 6 Oktoba 2025 wakati wa mahojiano na redio yako. Akizungumza na redio yako, Bwana Zawadi Kashindi Nestor, mmoja kati ya mawakala katika mji wa Baraka, ameanza kwanza kuonyesha sababu zinazowafanya kutumia bei hiyo, huku upande mwingine ameomba kwa wateja wao kubaki watulivu.
Kazi ya mtandao tunaifanya sana, na sisi waga tunajua taarifa kila siku asubuhi, tuwaga tunaangalia kwenye mitandao ya Vodacom, Airtel, Africell na mitandao mingine. Mtu anaweza kaangalia to yenye inalamka asubuhi na njoo yenye mnaweza kuwa muna-aplike. Vraiment mwa siku zenye zilipita na siku za sasa kuko tofauti kubwa sana, kwa sababu siku zilizopita to ilikuwa ma 2850, 2900, me kwa sasa to ilishakuwa mu 2420 kama gesi tumeangalia kwa siku ya leo. Hiyo inaonyesha kweli kweli nchini DRC to imeshuka sana. To yenye tunatumikisha anawazia Kongo ni kubwa sana, ina province 26, lakini kwa upande wetu wa Sud Kivu zaidi sana katika teritwari yetu ya Fizi na mji wetu wa Baraka. To yenye tunatumikisha kwa sasa kwenye mji wa Baraka ni to ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutaka kusaidia raia wetu na jamii yetu kwa ujumla. Hivyo basi kwa muda huu tunatumikisha kutoa pesa, tunatoa muto ya 2600 tofauti sana na ile ya Vodacom ambayo iko mu 2420. Pale vile tutakuwa tungali tunapatia raia wetu wa Baraka na Fizi kwa ujumla ile ofa ya kuweza kupata pesa nyingi kuliko ile to ya Vodacom ambayo iko national.
Sasa kwa upande wenu, swala hilo ambayo mnafanya aliwaasiri ama kuzofisha uchumi wenu, kwa kuwa mnakuwa kama mnapoteza tofauti na hatua iliyopo?
Ukiangalia vizuri pale vile mtu anaweza sema tunapoteza sana, lakini hatupotezi kama watu wanavyowaza, kwa sababu kuna kwaka to ya retrait na to ya depot. Tuko nafanya equilibre entre to ya retrait na to ya depot. Depot yani kutuma, retrait yani kutoa. Mwenye anatosha tunamfacilite mu 2600, Kuliko ya 2420, na mwenye analeta mafra anapenda tu mdolari, tunamfacilite hata mu 2700 juu ya kuéquilibrer zile macharges zikuwa mzuri. Raia wa Baraka, naweza nikawaambia kama Kongo ni yetu sote na Kongo inapaswa kujengwa na sisi sote kwa ujumla. Hivyo basi kama haya angali anatokea, tuzidi kuvumiliana kwa hichi kwanza. Isimaanishe kama imetokea hivi ndo mtu asitoshe pesa azibanie kwenye simu yake. Hapana, mtu anakuja anatosha, ni vizuri, kwa sababu sisi ndo tutafanya maendeleo ya Kongo kwa ujumla. Vile vile ningependa kuonesha kitu kingine, taux ikishuka sana nayo matière économique haikuwaki vizuri sana, na taux ikipanda sana nayo matière économique haikuwaki vizuri sana. Kwa hiyo tunaprier aussi gouvernement kuprendre ma mesures juu ya kuweka taux ikuwe disponible au niveau national, juu kila mtu akuwe anabana position ya opération zake. Asante.
Tujielekeze kule katika sekta ya Mutambala Pamalinde. Ni kwamba uongozi wa sekta ya Mutambala tarafani Fizi umesema kuwa tayari kuchangia kwenye ukarabati wa daraja Mutambala lililopo mpakani mwa mji wa Baraka na sekta hiyo. Akizungumza na Radio Kivu kwa njia ya simu, Esombo Lobonga Gilles, mkuu kiongozi wa sekta ya Mutambala, ameonyesha kuwa wajibu wa kukarabati daraja kwenye barabara za taifa ni wa serikali kuu, huku akiomba meya ya mji wa Baraka kuchukua jukumu ili kutengeneza daraja hilo la Mutambala.
Kwanza ieleweke vema masuala kutengeneza daraja kwenye route nationale iko mu compétence ya gouvernement central que provincial. Serikali ya sekta inahusika kutengeneza daraja au njia zenyewe zinakwenda mashambani. Alors kwa kuona jinsi raia inahangaika kwenye daraja la pale Mtambala, sio ya kwanza sisi kusaidia. Tuliwahi kukarabati safari ya kwanza, mapwalu ikabomoka. Safari ya pili tukakarabati ikabomoka. Safari ya tatu tulienda kufanya plaidoyer ku province, gouvernement provincial ikadépêcher office de route ikakarabati, ndio hiyo sasa inakwenda kubomoka ile malami. Ieleweke vema, daraja la Mtambala lina séparer secteur au ndio territoire na mairie ya Baraka. Sisi kwa ngambo tu tutaweza tumika ngambo ile ya sekta kama vile secteur en attendant réaction gouvernement provincial. Mairie nayo ikamate jukumu kutengeneza ngambo yake. Tumeshasombesha mawe tayari, gabions tumenunua. Kwa siku za usoni gabions zitatiwa pale kwenye maji na nataka kupénétrer iweze kupenya ili daraja likatike, tutatia gabions. Na hiyo kazi ya kufanya soudure au kukarabati tutaitumika kwa siku za usoni hapa tu karibu kwenye wiki hii.
Umesema kwamba hilo daraja munalichangia na meya ya Baraka, lakini huenda kuepuka maafa yasijitokeze zaidi ya watu na vitu hapo. Je, sekta iweze kuchukua hiyo gharama mara moja, huenda kwa kuokoa maisha ya watu, mkuu wa sekta?
Nafikiri nimekuwa wazi kusema tuko entité administrative zenye ziko indépendant na régénérer ma recette, secteur na régénérer recette kungambo yake na mairie na régénérer ma recette kungambo yake. Kwa awamu ya kwanza tulitumikisha yote sisi wenyewe, ya pili sisi wenyewe, ya tatu office de route ikakuwa suluhisha hayo peke. Tena hii kwa mate ule mzigo ni vema tugabulane mzigo, majukumu ni mengi, unafanya ujenzi wa ofisi kuu ya sekta pale, msaada wote kutoka serikali kuu ama ya mkoa, bali ni raia ambao wanaochangiza kulipa ushuru wa taifa kwenye sekta. Ndio maana tunajenga ile nyumba. Gharama ni nyingi na mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo wakati kama tunasema hivyo, ni vema tuchukulie mzigo na tusaidiane ngambo zote.
Aidha, mkuu kiongozi wa sekta ya Mutambala amewaomba wasafiri kuvuta subira kwa kuwa ukarabataji wa daraja Mtambala utaanza hivi karibuni, huku akiarifu pia kuhusu ujumbe wa administrator utakaowasili katika sekta hiyo hivi karibuni.
Nimesema ya kwamba kwa wasafiri wakamate moyo wa subira, ni mengi tumeshafanya na hapa tena tutakwenda kufanya kwa siku za usoni, sio mbali, wataona kazi inaendelea za ukarabati hiyo daraja, wasikate matumaini. Na kwenye sekta tunasema ya kwamba kwa siku tena za hapa karibu tutapokea ujumbe mkuu ambao utaongozwa na administrator wa territoire kufanya mzunguko wake wa itinerance kwenye eneo ya Mtambala. Bado programme iko mezani kwa yeye mkuu wa tarafa. Itakapotoka waraia watajulishwa na viongozi wa magrupementi na vijiji watajulishwa kadiri atakavyozunguka hata akajionee na macho aishi yanayopatikana Mtambala, ndipo ni hapo ita intensifie yeye kufanya maplaidoyer yake au niveau ya secteur, particulièrement mu secteur kwanza ya Mtambala ku niveau ya territoire.
Tujielekeze kule Kilembwe, ni kwamba pesa zaidi ya milioni 3 za Kongo ndizo zimeripotiwa kuporwa naye Kamanda Obserance Kamende wa kundi la wazalendo wa Groupe de Jeunes katika kijiji cha Miba, groupement ya Basimimbi, sekta ya Lulenge, tarafani Fizi, kitendo ambacho kimefanyika mchana wa siku ya Jumatatu ya wiki tunayo. Katika mazungumzo na redio yako, Abedi Sumbia Abdul, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo Pakilembwe, ameeleza kuwa ni raia waliokuwa natoka Burega kuingia Pakilembwe ndio waliweza kuporwa pesa hiyo. Abedi Sumbia Abdul hakikisha habari hii.
Tunao masikitiko ya Obserance Komanda Kamende wa groupe de jeunes yenye kuongozwa na le secteur hapa Gales, mkuu wao Kinsiera, groupement wa Simimbi village ya Miba. Obserance Kamende kwenda kuarete wapitaji ambao walikuwa napita wa Mushi, kuwanyang'anya polisi ya 3 millions polisi na kukimbia nazo. Habari ilikuwa fika kwa mkubwa wake Girls, wakamtafuta te hadi sasa hakupatikana. Wakatuma habari kwenye kuwa kamanda wao Kunisier, akasema wauzishe parcela yake ambayo iko pale Kilembwe, warudishie wale watu pesa zao. Waliuzisha, lakini pesa zikuenea. Sasa kitendo kama hicho ni kitendo cha aibu sana, cha haya sana. Mtu ambaye anaongoza vikosi aingie mtantatifu ya kuiba tena mchana kweupe, mambo ya huzuni sana na mambo ya haya sana. Na wakati wako na kamba yao Maindombe, leo tena hiyo hiyo parti inakuja tena kuzuru watu juu ya batu banze lipa effort de guerre tena hao tena wanaanza hiyo watu, ni vitu vya aibu sana. Aliiba zile pesa ilikuwa mchana mchana mu village ya batu pale Miba, walikuwa bakomersa balikuwa toka ngambo za Urega kuya Mkilembwe, njo kwenye aliiba zile pesa. Mais situation ya sie nabo iko un peu bien. Shida niyo tu yenye ilitokea ile matracasserie mingi mingi walikuwa nayo iko un peu bien, haina grave. Chef de secteur alifanya vikao nao pamoja na sisi watu wa société civile, ko un peu bien situation.
Hata hivyo, Abedi Sumbia Abdul ameomba kwa wakuu viongozi wa wazalendo kuwa wanabadilisha wanajeshi mara kwa mara ili kupiganisha vitendo hivyo.
Sisi kama vile shirika la kiraia, ndio maana kila mara tunazungumzaga askari au wazalendo kuikaa kila mara fasi moja sio vizuri. Wangekuwa wako wafanyiziwa mapermutation, huku kamanda anaenda huku, kamanda anakuja huku, kwa sababu ile mazoea na tamaa itawashika, wataanza hiyo watu, na wakati wao walishika silaha ya kutuchunga sisi raia. Hiyo ndio letu kwa viongozi wao watusikie. Asante.
Kama gisi ulivyosikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo. Na mpisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente katika ukurasa wa habari za michezo. Sudi, karibu.
Na barabara kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzele. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo kuna nambari 19 ikipepea barabara mgongoni mwangu. Acha tuanzie na hizi habari za hapa katika mji wa Baraka ambako mechi kati ya klabu ya OC Masanza Chenjaua dhidi ya muunganiko wa wachezaji hapa katika mji wa Baraka inapangwa kupigwa sasa siku ya Jumapili ya tariki 12 ya Oktoba mwaka 2025 kunako uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka. Amehakikisha hivyo mwenyekiti ambaye anasimamia soka hapa katika mji wa Baraka ambaye ni Matete Songolo Clovis.
Nimepanda tena jukwaani kuja kutaarifu wapendelevu wa soka katika jiji la Baraka ya kwamba kulingana na reporo ya Ose Masanze jinsi walivyosema seme wiki iliyopita hawatakuwa tayari kucheza mchezo wa tarehe 5 ya mwezi huu wa 10 tunayo. Vile vile tumeandaa tena mechi hiyo Ose Masanze wacheze tarehe 12 mwezi tunao, wapepetane tena na selection ya Ville de Baraka. Ninaomba mashabiki tusiregee, tulifungua michezo ni lazima tutakata, tunaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo wiki hii tuko na mechi moja ambao watapepetana tena Ose Masanz na selection ya Ville de Baraka. Kwa hiyo naomba mashabiki tuwe wengi, hiyo tarehe 12 itakuwa ni dimanche, kwenda kuona mtanange huo ambao watapepetana timu hizo mbili.
Kisha kuachana na habari za hapa katika mji wa Baraka, kwingineko ni kwamba shirikisho la soka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FECOFA imetangaza rasmi kwamba wachezaji wawili wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni Palulu pamoja na Gradi Diangana ambao wamekuwa wameitwa ili kuja kushiriki kwenye mechi za kitaifa ili kuwania kunako kombe la dunia mwaka 2026. Wachezaji hao wawili wameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo ni kutokana na majeraha walioyapata wakiwa kwenye majukumu ya klabu zao huko katika bara la Ulaya. Walioitwa sasa ili kuja kuchukua nafasi ya wachezaji hao wawili ni pamoja na mshambuliaji Brian Chipenza wa klabu ya Castello yako katika nchi ya Uhispania pamoja na mchezaji wa zamani wa klabu ya TP Mazembe Englebert yako mjini Lubumbashi ambaye ni Jackson Muleka ambao kwa sasa nikipiga katika klabu ya Konyaspor yako nchini Turkey. Tukumbushe ya kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atacheza michezo miwili ya tariki 10 Oktoba mwaka 2025 ambako atakipiga vikali dhidi ya timu ya taifa ya Togo, huku tariki 14 za mwezi tu wa Oktoba mwaka 2025 kunako uwanja wa Martyrs kwa Kinshasa, timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataweza kukabiliana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Katika bara la Ulaya ni kwamba miamba yuko nchini Hispania ambao ni Real Madrid wanapanga njama ya kutaka kumsajili kiungo wa kati wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Hispania Rodri, na wako tayari kulipa pauni milioni 130 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Naweka nukta kunako kurasa wa habari za michezo, mwenzangu Omar Makelele Uzile huko nambari 19 kipepea barabara mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin kwa habari za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze sasa katika mji jirani wa Uvira na habari zisemazo kuwa vuguvugu Machozi ya Raia imelaani vitendo vya kufyaturiana risasi kati ya baadhi ya wazalendo dhidi ya askari mmoja wa taifa FARDC ambayo imesababisha mzalendo mmoja kufariki kwa kupigwa risasi Jumapili ya tariki 5 Oktoba 2025 mjini Uvira. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa muhundo Machozi ya Raia, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ndiyo, kuko mzalendo mwenye alikufa. Mzalendo alipigwa masasi toka mida ya sine. Vijana walikuwa toka kuangalia match, ilikuwa match ya Real. Sasa vijana wanaanza kuya bakutanana na quatre wazalendo, wale wazalendo wakawapigisha wale vijana magoti chini, wakaanza basopa, wakaanza kubasopa, wakawabeba franga na wakawabeba na matelefoni. Sasa walibeba na matelefoni vile baviana bakaona telefoni zao enda, hakuna jinsi baipiga telefoni zao kuenda, ndio bakaanza fuyo ile fuyo fuyo, bakaenda wenzao wa mingi walikuwa mkikundi wenzao, bakakuya wale wazalendo bakapiga masasi yulu, bakapiga masasi yulu juu ya kusambaratisha wale vijana. Wale vijana kasambaratisha, FARDC ikasikia masasi inalia, ndio FARDC kakafanya intervention. Sasa ikafanya intervention, bakaona wale waviana kwenda kuposition, wakakuta yuko na zile matelefoni zile walinyang'anya wale waviana, bakabanyang'anya hazo mwile kuwanyang'anya hazo wale waviana walikuwa banafanya patrouille wale wazalendo bakakatala kama FARDC haiwezi kunyang'anya ile masimu zile walikuwa wanaiba, na ndio kwanza sapiga masasi yulu, kwanza piga masasi, na ndio kwanza jiviana, na ndio mwile ile accrochage, na ndio ule mzalendo pigwa masasi za mumbavu zikatomokea ngambo ya kushoto, na ndio wakampeleka kwa generali, na ndio kwenye alikufa. Ndio vile bo huko ba brebis égarées pamoja pamoja wazalendo venye abacomprendre uzalendo ni nini, njo wenye biko wanaendelea na kutesa population vile. Tuko sie kama kwetu Machozi ya Raia tuko tuna répertorier kila siku, jana tena zidilia tena hapo hapo chini Mulongwe, ima siku tena ziko tunalia sana tena sana. Tuko watu kuko na répertorier kama mauaji bazalendo kutracasser bamoja wamoja kutracasser raia.
Wakati hayo yakijiri, upande mwingine ameongeza kuwa ingekuwa vema kuwekwe vigezo kwa ajili ya kuorozesha mtu kwenye uzalendo na sio kama ilivyokuwa kwa sasa, kwani wahalifu wengi wanajificha ndani ya makundi ya kizalendo.
Paske unakuya gundua hivi ya kizalendo, bwana mtangazaji, huko wenye waliingia mu kizalendo wanakimbia madeni, huko wenye waliingia humu kizalendo wanaficha walikuwa kama mwizi msantrale, kuko wenye wanaingia humu kizalendo jua kulipisha kisasi. Mais bote sasa wanavala mateni, wote biko wanajiita ni bazalendo, na ukishakutana nao wanasema sie tuko bazalendo. Mwile ile matracasserie wanaenda wanafanya, pour nous les activistes de mouvement citoyen Machozi ya Raia na batetezi ya haki za kibinadamu, tuko tunapanga kuona wakuu viongozi kuambia bakuwe wanajikaza sana, bale ba généraux bakuwe wanabapanga sana, bakuwe wanapatia leçon, bakuwe wanajua uzalendo ni nini, nini ndio mzalendo anapaswa fanya, nini anapaswa fanya. Kazi ya jeshi ni kunyanyasa raia, kuchunga raia na mali yake na kuchunga mipaka ya nchi, ndio kazi ya jeshi. Mais unajikuta wenzetu wamoya wazalendo beko wanafanya mabitu venye haviwezekani, beko wanafanya ma actes zimoya zenye haziko za mzuri na ziko zina créer kishoze na panique kwenye population. Bwana mtangazaji, tunashukuru ma initiative zenye ba généraux ba ukweli zenye biko wanafanya, wa mzee ya Kutumba, mzee Makanaki, mzee Rene, mzee Ngoma Nzito na bengine, kuma initiative beko wanafanya, parce que sai banaanza fanya ukipiga risasi kiolela na wewe wanakupiga risasi, njo bashaanza fanya vile. Donc ukibakisha ona tu unaenda unaiba mtu unapiga mtu risasi, na wewe ujue batakupiga risasi, parce que tulisha shauria, tunashauri beko wanafanya, wanapiga mtu masasi vile kiolela, wanaua, wanaiba kiolela moyo wale wa brebis égarées, njo wakasema no, tunakamata mesure ya hivi, soda akiua akipiga masasi naye wanampiga masasi. Tuangalie kama tunaweza kuomesha hii hali ya masasi masasi kila saa na mahali isitofahamu yenye iko napitika mu Uvira na kando kando yake.
Tujielekeze kule Lugushwa, ni kwamba mtu mmoja baba wa familia aliyeitwa kwa jina la Landri amefariki baada ya ajali ya kuangukiwa na kifusi cha udongo kwenye eneo la uchimbaji dhahabu Palugushwa tarafani Mwenga wikendi iliyopita tariki 5 Oktoba 2025. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yatoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu. Duru tunazo toka eneo la Lugushwa zasema kuwa yote amejitokeza wakati ambapo marehemu alikuwa nafanya kazi yao ya uchimbaji pamoja na wenzewe, ndiyo ghafla wameangukiwa na kifusi, kama alivyohakikisha pia habari hii mwanaharakati mmoja wa shirika la raia toka Mwenga.
Ndiyo, ku B18 upande ya Lugushwa kulifanyika ajali. Nisema kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatumika ndani ya shimo, walikuwa kundi ya kutosha. Sasa éboulement ikafanyika, yeye njoo akafunikiwa na udongo akakufa, lakini wenzake wakaponyokea chupuchupu. Jina ya ule ndugu ni Landri. Landri ndio jina yake, akiwa na miaka zaidi ya 30.
Munawaza cause inaweza kuwa nini zaidi ya hiyo éboulement?
Bon, cause kadiri inasemwa ni kutotirer ma attention wakati batu biko wanaenda wanashuka ndani ya shimo. Kusema shimo inakuwaka na mavifaa yake fulani fulani kwa kuprotéger ma éboulement, lakini mara nyingi wenzetu kama wako walishaona kitu kidogo ndani wanaendaka na shuka sans tenir compte des risques, alafu ile pelekeaka ile matatizo zaidi. Normalement mvua inaweza kuwa mojawapo ya cause, lakini pia sababu kubwa ni ile kuingilia kwenda na chimba shimo. Tunayo ndani mule mkwenda na chimba shimo, wanaingia na kufanya vyumba vyumba ndogo ndogo mule ndani, alafu kama maji inaweza kuya sasa inaécrouler ile mabudongo yenyewe ilikuwa kuwa mweta ya mubaya kwa. Ndio tuko tunaendelea kulalamika, hasa tunalalamikia wakuu viongozi wenyewe wanahusika na ile matière, ile service comme SEMAPO. Watu wa SEMAPO wanalomba mataxes, ni wale wanapaswa kuwa chevronnés mwa ile domaine kuchunguza na kufuatilia hali ya jinsi uchimbaji madini inafanyika maeneo mbalimbali. Na ni hali yenyewe iko inajitokeza kila mara, ile haiko ya kwanza, haiko ya pili wala ya tatu. Na tunalalamikia wakuu viongozi sasa mimi natoka ukupata, lakini kabisa hawatenir compte. Unajua magumu yenye tuko nao zaidi huku baba ni ile habari tu ya mataxes, kulombalomba mataxes mataxes.
Lakini kuchunguza jinsi mwenendo ya kazi kunafanyika ni tatizo.
Na kule Kamituga ni kwamba hali ya usalama yaonekana kurejea tulivu katika mji wa Kamituga jimboni Kivu ya Kusini baada ya raia wengi kuwaka hasira kutokana na kuuliwa kwa kupigwa risasi kwa Notable Mambo nao watu wanaosusiwa kuwa baadhi ya wazalendo siku ya Jumapili ya tariki 5 Oktoba 2025. Taarifa tunazo ni kwamba raia wa Kamituga wamepokea kwa masikitiko makubwa mauaji hayo ya kuvizia dhidi ya Notable Mambo ambaye alikuwa maarufu na hivyo kupelekea wamoja kuwa na maoni mabaya juu ya wazalendo, kama alivyoeleza hapa moja kati ya malida wa Kamituga.
Naanza kwanza kutoa mkono wa pole kwa watoto wote wa Kamituga kwa kumpoteza notable wetu mzee Mambo ambaye ameuawa na wandugu usiku wa kuchia leo. Mina condamner ile acte na inaluma sana, lakini niko obligé kusema sababu inaluma. Na hapa nitafuta kusema kitu moya. Naanza kwanza kutoa mkono wa pole kwa watu wote, watoto wote Kamituga, notabilité yote ya Mwenga. Lakini pia nitafuta kusema hivi, kwangu ni shauri. Tunashauria bandugu ya masociété civile, notabilité ya mungini, mungeitisha, mungeenda ona wakubwa wakubwa, yaani Kamituga ni maire de la ville, conseil local ya sécurité. Tunakuwa na batu ba mingi sasa wanashikilia silaha benye hatujue huyu ni nani na huyu ni nani. Oh, aba ni bazalendo ya fulani, aba ni bazalendo ya fulani. Na bazalendo kila juma haiko naisha, usikie mkila quartier mnatoka dégâts yenye ilifanyika na baelema ya bazalendo. Tulisikia baliua mtu Kalingi récemment, tulisikia baliiba kele kwa Anselme hapa juzi, baliua mtu kukansisi hapa juzi, mtu ule wanapiga nani, balipiga masasi kule kumashimu kule kuma danger kama danger juma juzi kule, mzee huyu wanamuua hapo siku pale. Ya kwanza ni kusema hivi, mimi nadhania M23 kama njoo adui, M23 yafika Kamituga. Na hivi M23 yafika Kamituga, tungesi bazalendo kwanza bakwe cantonné, bakwe cantonné, donc bakwe bawekwe fasi mwa fulani, kila mtu groupe yake ikwe cantonné, na ile cantonnement tunalomba isikue muvile ya Kamituga. Donc bazalendo wote batoke Kitutu, batoke Kamituga, juu adui ya kwa Kitutu ya kwa Kamituga, baende kama bataanzia mwanzo waikale tangia kulwindi na kupanda, iko kwangu ni proposition, batoke mungini baende chunga adui kule. Si balisa balikamata silaha juu ya kupiganisha adui, baende chunga adui kule na baache mungini Kamituga. Mimi nadhani polisi ingali pale, polisi iendelee kufanya kazi yake sawa vile na kawaida, sababu vyenye bitafikia kesho maumivu inapita, na saa maumivu inapita, benye bitafikia kesho batu hawataweza kuvumilia na itariske ikuwe batu mwa damu imwangike juu itafika siku mwa population itapigana na bazalendo. Uchungu inapita, kutafika siku population itapigana na bazalendo.
Mwishowe ameomba kwa viongozi wa wazalendo pamoja na serikali kutenga eneo kwa kambi za wazalendo.
Sasa ingali mbele ya wakati, bandugu ba responsable ya bazalendo yuko nanisikia, mukamate watu yenu mubakantone juu bakwe identifier, tuyue bazalendo ya mtu fulani wanakuwa fasi fulani, na juu dégâts kifenzika tutaiwa mtu fulani ndio alifanya. La hapana mtu na silaha, mtu anavala manguo ya bakaaji kisha aniko na silaha anekala kulugundu, mwingine soda wake anekala kwa kubishiru, mwingine anekala ku poudrière. Sasa qui contrôle qui? Mimi nadhania ile itakuwa ya lazima sana, ile itakuwa ya lazima sana. Nalomba maire de la ville, nalomba administrateur du territoire, tunalomba conseil local za sécurité za territoire na za nani baveye kwa hii situation, baveye kwa hii situation. Amtatuambia mlikamata silaha juu ya kuprotéger population na kutetea udongo, kisha tena hii population ndio ikuwe victime wayo. Non, ça ne se passera pas comme ça. Au mnaacha, au mnaacha. Hakuna mwenye alifanya masomo ya uzalendo. Batu wote wanaweza kuwa wazalendo, watu wote wakipenda. Trop c'est trop. Maabizi na pita pita. Bandugu yetu bajishauri. Bale benye mko mnatesa ni ndugu zenu. Kama haiko mjombako ni shangazi yako, kama haiko shangazi yako ni bwana yake na dada yako ni donc shi barega watu wote biko wa mtu umoja. Mule mwingine bado tunaishi pamoja. Kwa nini watu walikamata silaha inakuwa sasa ya kugandamiza wengine? Kwa nini vile? Juu ya nini? Ba responsable wanasema nini juu ya kuadibisha watu wao? Mimi nadhania kama watu bajiangalie mzuri. Inaluma sana. Watu walinyang'anywa mapikipiki, watu biko naua wengine, watu wananyang'anya wengine, haiko mzuri. Haiko mzuri. Kama watu walijitolea kukamata silaha kupigania nchi, na wajikazi pia wachunge ndugu zao, kuchunga raia na mali yake. Ndio role ya kwanza mko na silaha. Na wale watu wenyewe walikamata silaha biko bazalendo, mimi nadhania walipasha kuwa cantonné quelque part na FARDC mpaka saa ya abandonné ingali pale.
Tunalomba pia kiongozi wa FARDC mufanye maséances ya renforcement des capacités ya wale bandugu walikamata silaha kusema banakia basaidia kwa kazi.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na habari za kitaifa ni kwamba amewasili Jumapili hii ya tariki 5 Oktoba 2025 Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa ajili ya kuzindua rasmi chuo kikuu cha Mbuji-Mayi mkoani Kasai Oriental, ambako amepokelewa na viongozi wa serikali wa eneo hilo na raia. Safari Masidilwe na mengi zaidi.
Naam. Umati mkubwa ulijitokeza Jumapili Oktoba 5, 2025 kwa ajili ya mapokezi ya Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mkuu wa nchi alifika katika mji mkuu wa Kasai Oriental kwa ziara rasmi iliyozingatia uzinduzi huo Jumatatu hiyo Oktoba 6 wa chuo kikuu cha Mbuji-Mayi. Aliposhuka ndani ya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Bipemba, Felix Antoine Tshisekedi alipokelewa na gavana wa mkoa huo Jean Paul Nkweba Kapo, viongozi wa mkoa na pia umati wa watu ambao walikuja kumpokea. Mabango na bendera yalijaa katika mji wote, ikitafsiri hali ya sherehe ambayo imekuwa ikienea tangu kutangazwa kwa ziara yake rais. Chuo kikuu rasmi cha Mbuji-Mayi kilichojengwa kina miundombinu ya kisasa pamoja na makazi ya wanafunzi iliyo na maji safi ya kunywa. Taasisi ya umma inakusudia kuboresha ubora wa elimu ya juu na kukidhi mahitaji ya mafunzo ya vijana katika mkoa huo. Tangu kuzinduliwa kwa harakati ya kuandika wanafunzi mnamo Septemba, wanafunzi wengi tayari wamejiandikisha. Kazi za ujenzi wa chuo hicho na ukarabati wa kisasa zilizinduliwa Aprili 19, 2022 na kumalizika tangu Septemba 29. Kwa mujibu wa rekta wa chuo hicho cha Mbuji-Mayi, anabainisha kuwa kazi hii ni ya kihistoria katika mji huo. Kulingana naye, uzinduzi wa chuo hicho si tu sherehe bali pia ni fursa kwa kuwasilisha mahitaji mengine ya raia wa Kasai kwa Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi. Mkuu wa nchi ana maono ya ujenzi wa kitaifa, amefanya maendeleo ya Kasai Oriental kwa kipaumbele katika mpango wake mkubwa wa mabadiliko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa miaka mingi, ziara za rais za mara kwa mara katika mji wa Mbuji-Mayi na katika tarafa za karibu zinaonyesha zaidi utashi wa kisiasa. Vyanzo vya ndani pia vinaelezea kuhusu faili kwenye urejeshaji wa madini ya Bakwanga Miba. Msaada wa dola za Kimarekani milioni 50 umetajwa hivi karibuni na mkuu wa nchi kuokoa kampuni mara tena ambayo ni moyo wa uchumi wa Kasai Oriental. Mkuu wa nchi atakagua miradi inayoendelea ya miundombinu wakati wa kuzindua miradi mpya ya maendeleo katika sehemu hii ya nchi. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Ni kupitia habari ya kitaifa ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye alikuwa nami mwanzo hadi tamati. Vile vile nashukuru jopo nzima mwandishi habari wa Radio Kivu aliyonisaidia kuziandaa. Msomaji alikuwa Omari Makelele Ozile, Merci Mbele Chipama alikuwa kunako dawati la mitambo. Asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.